Tunaanza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa mbele limeandika hesabu kali za Yanga, Pluijm afanya yake huku akizichungulia Simba na Azam. Hii taarifa inapatikana ndani katika ukurasa wa pili. Safari ya Samatta kukutana na Messi ni Disemba 10, mwenyekiti mwenyeji mtoano, kumradhi, nidhani mkutano kwamba atakutana na mwenyekiti na nani. Huu ni mtoano Disemba 10, robo fainali Disemba 13, robo fainali nyingine Disemba 13, nusu fainali ya pili na nusu fainali ya kwanza. Fainali Disemba 20 huko Yokohama, mshindi nusu fainali moja na mshindi wa nusu fainali ya pili ndio watakaokutana kwa wakati huo. Ni habari picha ikionyesha michezo mbalimbali ambayo itachezwa katika wakati huo. Ballon d'Or ni Ronaldo, Messi au Neymar, Suarez akatwa, ni taarifa katika ukurasa wa 24. Mastaa sita waingiza Yanga Simba vitani, Kili Stars yatolewa kwa matuta challenge, Ethiopia 1-4, Kili Stars 1-3. Simba yakaa mezani na Samatta mpya. Kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika hesabu kali za Yanga, Kili Stars yaaga kwa penalty, Pluijm aongeza dozi kwa kabili Mgambo, Azam yaiendea Simba Tanga, Simba wafukuzia saini ya striker mpya, kocha Azam kiroho safi, Mbeya City kutumia mbinu za Mwambusi na Agban aanika siri za Kipre, Majwega atimka Msimbazi. Na tukiangalia ukurasa wa mwisho wa gazeti Bingwa umeandika kuhusiana na tuzo hii ambayo huwa anapewa mchezaji bora wa dunia ni Ronaldo, Messi au Neymar. Tayari Suarez amekwisha kutolewa na Vardy acheza akiwa majeruhi kusaka rekodi. Hizo ndizo taarifa katika gazeti hili la Bingwa kwa asubuhi ya leo.
Nikiangalia gazeti la Mwananchi hapa, habari za gazeti la habari za michezo, habari kuu ni Ngoma Kamusoko waleta jembe Yanga, striker mpya aipa kiburi Simba, Mgosi awatuliza, Sanchez alitaka kazi zaidi. Na katika habari picha ndio tunaona kwamba mshambuliaji wa Yanga Daniel Ngoma akishangilia moja ya mabao yake. Costa amtupia Jose Mourinho kivazi chake. Ni habari nafikiri tuliona pia jana katika uchambuzi huu. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwana Sporting, habari kuu ni kama tulivyoona ukurasa wa kwanza, Ngoma Kamusoko waleta jembe Yanga, na striker mpya aipa kiburi Simba, Mgosi awatuliza, challenge ya mtibulia Pluijm, Kili Stars yang'oka challenge. Katika safu ya dakika 90 Azam yajiandaa na mechi 42. Mavugo sawa na Kiongera tena. Mavugo sawa na Kiongera tena ndio swali linaloulizwa hapa. Kipa Yanga afurahia City jukwaani. Tukiingia katika ukurasa wa tatu, Simba wanasema sisi wa mchangani, swali kubwa hilo. Farid Mwinyi hawataki mashara na eti Mtibwa hawatishwi. Oljoro waleta vifaa vya Msumbiji na Boban Cannavaro achaneni nao. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kuu ni dharau. Costa amtupia Mourinho kivazi chake hadharani. Na ndio wanavyoonekana hapo Jose Mourinho, Hazard mchezaji bora wa msimu amekaa bench, Oscar amekaa bench vile vile. Ni habari hiyo tu iliyopo katika ukurasa huu wa mwisho wa Mwanaspoti.
Gazeti Uhuru ukweli daima katika ukurasa wake wa mbele limeandika serikali ya ng'ata wabunge hakuna kulipwa posho kwenye ziara, malipo ya bodi zote sasa kuangaliwa upya. Ni habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Mabilioni ya Uhuru kujenga barabara ni katika ukurasa wa 5, na kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais Dr. John Magufuli akizungumza na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ofisini kwa makamu wa Rais Ikulu Dar es Salaam jana. Vigogo zaidi TRA mbaroni ni sakata la wizi wa kontena 349 sasa wafikia 12, wengine watakiwa kujisalimisha polisi ya Charuka. Ni taarifa katika ukurasa wa 4. CCM Zanzibar ya kanusha ni habari katika ukurasa wa pili, na tukiingia kurasa za ndani ni mwendelezo wa taarifa hiyo kutoka ukurasa wa kwanza. CCM Zanzibar ya kanusha taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kuwa imeridhia Maalim Seif Sharif Hamad atangazwe kuwa rais wa Zanzibar.
Ukurasa wa 3 umeandika Januari, Magufuli Majaliwa wameiongezea pumzi CCM, Sheponda aachiwa huru, viashiria vya uchumi vyaleta matumaini, viongozi wa dini nchini wamwombea Magufuli. Na ukurasa wa 4 umeandika serikali ya ng'ata vigogo zaidi TRA mbaroni. Ukurasa wa 5, mabilioni ya Uhuru kujenga barabara, Magufuli azikabidhi rasmi kwa TANROADS kujenga njia 4 Morocco hadi Mwenge. Mwanginde mwenyekiti Chunya, uongozi TRL waitwa kujieleza. Na tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru limeandika Kili Stars nje challenge yatolewa na Ethiopia hatua ya robo finali, penalty za Mkude Kapombe zaota mbawa. Na habari picha inamuonyesha kiungo wa pembeni wa Real Madrid Gareth Bale akikontrol mpira huku akiwa amezongwa na beki Eibar wa Eibar Alexandra Pantic katika mchezo wa ligi kuu Hispania uliochezwa juzi usiku ambapo Real Madrid ilishinda mabao 2-0.
Sasa tuna gazeti la Mwananchi hapa ambapo habari kuu ni Miss Tanzania atajwa ufisadi wa trilioni 1.3. Kuna habari katun pia ndio inayoonekana hapa katika ukurasa wa mwanzo. Vile vile kimbunga cha Magufuli chatua Tazara na TRL. Zito aliyeshinda Zanzibar atangazwe. Mengine yaliyopo ndani ya gazeti la Mwananchi ni pamoja na Ponda asema haki yangu imecheleweshwa. Lowassa Sumaye wa mzika mawazo, Lipumba ateta faragha na Magufuli, na bandari ya simamisha wafanyakazi watatu. Katika ukurasa wa pili ni habari kuu hii hapa ya Miss Tanzania atajwa ufisadi wa shilingi trilioni 1.3. Kwa kifupi ni kwamba aliyekuwa afisa mwandamizi wa benki ya Stanbic tawi la Tanzania Shose Sinare amehusishwa na mipango ya kifisadi ambayo imesababisha serikali ya Tanzania hasara ya shilingi trilioni 1.3 kati ya mwaka 2012 na 2013. Kwa habari zaidi basi jipatie makala yako ya Mwananchi. Mengine yaliyopo katika ukurasa huu ni pamoja na picha ambayo Irene ametutajia katika gazeti lililotangulia, na yaliyomo mengine ni pamoja na Mbabazi asitisha kampeni za urais, kampuni Dar es Salaam yatengeneza miguu bandia kwa majaribio, na vile vile wabaya wa Yanga watwaa ubingwa wa Afrika. Katika ukurasa wa tatu, Lowassa Sumaye wamzika mawazo, na kuna wasifu wa mawazo hapa, na vile vile kuna habari Sheikh Ponda haki yangu imechelewa kutolewa.